True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Basi leo si kuna baridi sana.
Sana sana. Julai ndio inakuanga mbofu kabisa.
Julai ishawahi kupata gerezani?
Kiambu tu hii.
Kiambu.
Lakini inakuanga mingi kuliko hii.
Lakini hakuna Julai ambayo imekupata gerezani.
Bado nimeingia Januari.
Sijui kama hii Julai inayokuja hii itakupata hapa ndani.
Ni hiyo mwezi ndio nitatoka tarehe 2.
Inshallah.
Yeah.
Kwa hiyo Januari hadi mwezi wa 7 utakuwa umekaa ndani miezi 7.
Nilifungwa miezi 6 kwa makosa ambayo sikuwa natarajia. Mambo na kuni, imagine kuni ya kupika. Niuze nipate at least kitu ya kutumia.
Msikilizaji, ni gereza la wanaume hapa Kiambu. Ukipenda Kiambu GK Prison. Leo kuna baridi sana.
Sana.
Sana, yani nje kama ni kweusi.
Sana.
Lakini hamna nini wala nini. Lazima tutafanya makala ya True Story tuweze kujifunza kutoka kwa ndugu zetu ambao nawakuta katika gereza hili. Karibu rasmi kwa makala ya leo. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Na wewe waitwa nani?
Naitwa James Pepera.
James Pepera, mtu mwenye kuni yake. Ulitokea wapi ukija Kiambu?
Sehemu za Western kukuja kutafuta naye barua ikakuwa ngumu. Sasa ikarudi kuwa ni kuhustle. Nimekaa maisha mengine ngumu sana in fact.
Pole.
Ya hata naona wakati nimefika jelani kwa hii miezi kidogo nimekaa, nimejaribu kubadilika kidogo. Juu mimi ni mvutaji wa sigara kitu ya kwanza, pombe nilikuwa kukunywa. Kafika mahali nikashindwa kukomboa nyumba, nilikuwa nalala kichaka. Usinione hivi Melody tafadhali.
Wacha mchezo.
Hata wakati nilishikwa kwa hiyo kisanga ya kuni, nyumba yangu ya kwanza kulala ndani, nikiwa ndani sasa jelani, nikajifunika blanketi na nikaoga.
Unasemaje?
Nilikuwa nimemaliza miaka 3 bila kuweka maji kwa mwili wangu huu. Ukiniona hivi, nimeoga nikiwa jelani hapa, nimenyolewa nikiwa jelani na nikalala ndani ya nyumba. Nakwambia ukweli na nakiri juu nikikudanganya na kudanganyia nini? Kuna wahubiri wanakujanga hapa ndani, wanatuhubiria, wanatuambia kwamba usijidharau, labda ni Mungu alisema usikufe, hakufichi hapa. Naona ni mimi, inaniguza, naona kwamba ni mimi. Juu yenyewe wakati kama huyu ilikuwa mvua ikianza usiku nakimbia kwa nilale.
Kwa kibanda.
Ukishaamka asubuhi niende kichaka tena nitafute kuni zangu mzigo kadhaa niuze tena pombe nipate ya kukula. Jioni jioni kwa hiyo msitu nilale. Imagine, hiyo ndio maisha nimepitia. Wakati nilishikwa na kuni ikasemekana ni ya 500 shillings nini kwa hiyo mzigo, ndio nikafungwa hiyo miezi 6 ambaye naisafu kwa sasa. Familia yangu niliacha nyumbani watoto wawili, bibi tulikuwa tumewachana, lakini watoto wako na mama yangu mzazi wanakaa nao, msichana na kijana. Kwa hiyo miaka yote hata sasa tukionana hivi hawezi nitambua, siwajui, hawanijui.
Watoto wako
Wenye nilizaa na bibi yangu ambaye nilikuwa nimeoa mwaka wa 2007. Hiyo ni true story. Kwa hivyo Mungu anaokoanga watu wake kwa njia nyingine. Juu hii mahali ambapo nilikuwa nimefikia yenyewe ilikuwa kufa. Kufa kabisa. Si njia ambayo ilikuwa ya uhai ambayo nilikuwa naelekea. Yeah. Ikiwa hapa ndio ni mahali ambapo pana mambo changamoto mingi pia, lakini nafikanga mahali najijaza kiroho ndani, najiuliza na kama ningekuwa nje tena bado nilikuwa mfungwa wa nje. Sasa hapa niko mfungwa wa ndani, lakini huko nilikuwa mfungwa bado nje, nilikuwa bado mfungwa.
mfungwa.
Sikukuwa na raha pia, hapa pia bado nashindwa. Unaona? Haya kitu kinaniumanga sana kufikia saa hii nikiwa ndani hapa ni familia yangu. Hata nikiachiliwa saa hizi, tuseme kwa mfano nitoke nje, Melody sina mahali naenda. Walai. Ni vile sijawahi ambia mtu wenzangu hapa ama nani. Wacha niambie radio sasa. Nikiachiliwa hivi saa hii kwa geti hivi, na niko sure si mimi peke yangu, wako wengi hapa ndani. Watu tuko na mashida. Ni vile mtu hajapata nafasi ya kujieleza ukweli mzuri, lakini wako. Nikishaachiliwa hivi, si nyumbani ni Kitale na hapa sina makazi. Sasa itabidi tena nianze, kama sijawacha yani hiyo maisha yangu ambayo nilikuwa napitia hiyo maneno yote hiyo, bado nitakuwa tu sasa tena hivyo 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 hivyo. Lakini pia nimefikia juu sigara, kwa hiyo miezi yote sijaweka kwa mdomo hapa, pombe na nimeoga siku hizi naoga, unaona, lazima uoge, lazima ung'are na ufue.
Jambo ambalo sikuwa nafanya. Mtu anapoteanga. Mtu anapoteanga. Na mimi naongea kulingana na maisha yangu mimi mwenyewe ambayo nimejionea hivi na macho. Naye Mungu anateteanga walio wake. Naamini mimi bado ni wa Mungu. Siwezi sema nimeokoka. Ndio kunishika na kunificha hapa, labda aliona ni kae kidogo, labda aone nibadilike, ndiye aniachilie, labda namna gani. Lakini kile nalilia sana kufikia saa hii, kurejeana na familia yangu, nijuane na watoto wangu wanijue nami nikawajue. Hiyo tu ndio sasa wazo langu la kwanza. Imagine mtoto hata akifika hapa, alifanya class 8 nadhani last year, kama kuingia form 1 mwaka hii, msichana wa kwanza na kijana ako class 6, lakini wakikuja hivi hapa mpaka mimi nitauliza huyu ni nani, mtu aniambie huyu ndio mtoto yako fulani, hivyo hivyo. Ni hivyo Melody.
True Story.
Nisikuchoshe na mengi tafadhali.
No, nafurahi sana. Napenda sana unapojieleza, manake wengi wanajifunza kutoka kwako.
Yeah.
Kutoka nyumbani Western, Kitale, ukija Kiambu, ulikuwa unakuja kwa nani?
We Kitale. Yeah. Yeah.
Ulikuwa umekuja vipi?
Mimi nilisoma mpaka kidato cha form 3.
Yes.
Na nikaacha shule kulingana na hii mambo tu ya ujana ujana, ukaidi. Nikaacha shule. Kuacha shule, uhusiano na wazazi ikakuwa si mzuri. Sasa nikaona afadhali niwaondokee juu nilikuwa mlevi kila nini nini nini. Nikaona niwaondokee. Nayo kutoka nikaomba lift gari za hizi malori za kusafirisha mizigo. Juu kuna mwenye alikuwa ameniambia Kiambu ukienda, especially mahali kama Limuru utapata na kazi. Kibarua ni kwa kukuja sasa nikafanya fanya vibarua ya kulima nini nini nini, bado ulevi tu, ulevi tu.
Mingi.
Nianza nafanya na kunywa na kunywa. Nilikuwa nakomboa ndio kanyumba nini nini, lakini ikazidi kukua wasi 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 mpaka sasa ikanishinda mpaka na kulipa nyumba kukomboa. Ikakuwa ni kulala kwa kichaka. Kichakani msituni, Melody.
Unaenda kwa msitu, kwa kichaka,
Nalala mzuri, asubuhi naamkia pale natafuta tukuni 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 twangu, napelekeako huyu mama, napelekeako huyu, ananipeako chakula, ingine ni pombe kazigara, na ngojea majioni tena nirudi kwa ile kichaka nilale. Naye mvua ikianza usiku, juu ni karibu na tauni, naangalia kibanda nakimbia. Sio sawa mama mboga, najificha hapo. Asubuhi naamka. Hivyo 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 hivyo. Yaani nilikuwa nimeingiza kichwa ndani, nimezama kabisa. Sikuwa nataraji kwamba naweza kaa ni sali moja kabla sijaweka sigara kwa mdomo mimi. Lakini imagine miezi 3 sasa sija.
haujaonja.
Lakini nakaa, naona tu nalala. Nilikuwa nadhani kwamba bila hiyo huwezi lala, lakini nalala bila sigara. Nalala bila kukunywa. Mimi
Ulikuja na Kiambu mwaka gani?
2010.
2010.
Hiyo ni ngapi?
13 kuanzia 2010.
2010. Yeah, nilikuwa November.
Okay. So watoto wako kwa wazazi wako? Na wazazi wako wako hai?
Wako hai, wako hai. Mzee ndio ni mgonjwa.
Tuje kwa siku yenyewe sasa ya kushikwa.
Yeah.
Maisha yako ni kichakani, pombe, kichaka.
Ni hivyo, ni hivyo, nimekaa hiyo maisha ndio nimekaa.
Una miaka ngapi?
Niko 43 sasa. Nilifika ndani police station, kitu ya kwanza wakaniambia maji ndio ingia, unanuka kunuka. Ingia pale haraka uoge. Mimi mwenyewe sijui harufu inatokea wapi. Nikaoga, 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 tena kurudi, mzee hujaoga wewe, hiyo ni mchezo. Rudi oga. Na kweli nikaoga mara mbili.
Jamani, ulishikwaje?
Nilikuwa na panga yangu. Nikaingia kwa hiyo kichaka, nikaanza kukata. Katika harakati ya kukata, kumbe kulikuwa na msako kutafuta wenye kuharibu hiyo msitu. Sasa mimi nikashikwa na wale maaskari, wakanipeleka kwa police post ama inaitwaje. Nilikiri makosa.
Eti wakasema unaharibu msitu wewe.
Kwa nini, nani amekupea ruhusa mambo kama hiyo? Sasa ikakuwa hivyo tu. Nikapelekwa kotini, nikakiri makosa yangu, ndio nikafungwa kwa hiyo muda ya miezi 6.
Miezi 6.
Yeah. Kuna wengine wanaosadharau useme hii labda kukosa ni kitu ya mchezo, utashikwa. Mimi sikuwa naamini, hata wengi vile naambia hapa ndani nikiwaelezea juu ya kuni wanaona ni kama mchezo. Kuni peke yake, kuni tu, kuni tu. Na ndio hiyo imeniweka ndani jelani.
Asante. Asante sana. Story yako ni interesting. Very interesting.
Yeah. Na najua wamenisikia, nimepata nafasi nzuri ya kuongea nao kupitia hii Radio Citizen. Na waomba kama mnanisikiza muwe mkinitembelea.
Anaitwa James Pepera.
Yeah.
Ni gereza la wanaume.
Na Kiambu.
Asante kwa muda wako.
Karibu.
Msikilizaji, nami nitatia kikomo kwa leo.
Hadi wakati mwingine, shukran sana kwa kutegea. Haya ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.